Of Administrative Justice. We have a lot of institutions. What we must do is to give strength, give resources to these institutions. Na ndio maana unaona kwamba Senate tumependekeza kwamba tubadilishe katiba ili ikifika kwa budget za independent commissions kama EACC, kama National Police Service Commission na zile commission zote ambazo ziko katika sehemu ya 250 ya katiba, isiwe ni jukumu la National Assembly pekee, sababu the constitution already states that ile jukumu la kuhakikisha kwamba commission ziko na budget ya kutosha ni jukumu la bunge, sio jumbe, sio bunge ya National Assembly ama bunge ya Senate pekee. In any event where the constitution says that a duty shall be performed by parliament, it is a duty that is performed by both houses of parliament. And that is the only way to strengthen institutions, to ensure that they are not bullied by one house, to ensure that they have enough resources so that we are more serious and committed in the fight against corruption.
Na hapo ndio nilikuwa nakuja katika mswada ambao ni wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2025. Na wengi wa Wakenya wana maswali iwapo mnataka kutekeleza majukumu ambayo yanafanana. Na pia wabunge kwa upande ule mwingine, wabunge wa bunge la kitaifa wamekuwa na maswali iwapo hii sio njia mojawapo ya kuingilia majukumu ambayo ni yao.
There is absolutely nothing wrong with the Senate proposing amendments to the Constitution. Hata wabunge wa National Assembly wao wenyewe pia wamependekeza mageuzi kwa katiba ili tuweke CDF pale, ili tuweke ile fund ya National Government Affirmative Action na pia tuweke ile Senate Oversight Fund. Sisi kama wana seneti pia tumesema tuangalie Article 93, 94, 95, 96 on the roles of parliament ili tuhakikishe kwamba tumelainisha kusiwe na ile mvutano kila wakati unapata mbunge analeta pendekezo la sheria ama bill, alafu inatupiliwa mbali, anaambiwa hiyo ni money bill. Unapata pengine mbunge ameleta pendekezo la kisheria, anaambiwa lazima iende katika both houses of parliament. So most of the time we waste a lot of time in concurrence. Kwa hivyo tungependa tulainishe, tuseme kwamba Senate is part of parliament and therefore we have all the powers to originate legislation or to process legislation. Senate pia has got a responsibility kuhakikisha kwamba independent commissions wamepata budget zao, and we want to give effect to that. But pia unajua tuliiga mfumo ambao tuko nayo kutoka USA.